Unipe na njema hali, mwisho niwe na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Na kweli majumbani kuna mambo. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia kitu atharthara. Majumbani kuna wanawake wana mdomo sana, wanaume si sana kama wanawake. Ndio wanaume wapo, lakini sana ni wanawake. Atharthara, jambo hili yuziju al-akharin wa yusabbibu al-mushkilat. Hili jambo hili la maneno mengi kitantarira, yani mwanamke yani kama amemeza kaseti. Wewe ukisema neno moja yana 11, ukisema chai asema cha ng'ombe. Jambo hili linawakera sana wanaume, linawaudhi sana wanaume, na jambo hili linaleta matatizo kwenye nyumba, na jambo hili pia linaleta madhara nyumbani. Na mwanamke ni mara moja kutoka kwenye moyo wa mume wake. Mwanamke ikiwa ana ulimi mrefu hakai muda mrefu katika moyo wa mumewe, kwa sababu ulimi mrefu, tantarira hizi zinakera. Imam Shafii au al-Imamu Shafi Ash-Shafi'i anasema katika beti zake, kuna beti moja asema, idha tamma aqlu almar'i qalla kalamuhu wa aiqin bihumqi almar'i in kana mukthira. Idha tamma aqlu almar'i, akili ya mtu ikishakuwa imetimia, iko kamili, haina dosari, basi mtu ule utamwona qalla kalamuhu, anakuwa hana maneno mengi, maneno yake machache tu, biqadri alhaja. Wa aiqin, hakikisha kabisa, yakini kabisa, bihumqi almar'i, kwamba mtu ni mwehu, ni mpumbavu. Idha kana au inkana mukthira, akiwa na tharthara, tantarira, maneno mengi, basi wewe muangalie mtu huyu mushtamamu kidogo ana mushkili. Kwa hiyo mtu ukiwa na maneno mengi, wenzako anakuona kwamba wewe sasa, wewe mwanamke mwenye maneno mengi hapo nyumbani kwa mumeo, kwa mume muelewa, basi nyingine unaona hakupatilizi kwamba kuona wewe akili yako mbovu. Maana mume mpaka kuja nyumbani pia afikiria, nikiingia nitakutana na yapi leo kule. Unaongea kweli kweli. Jambo hili ni kero nyumbani jamani. Na haya mambo majumbani yapo. Weza kusikia kwa jirani hapo, mwanamke kwanza ndio sauti yake iko juu, anaongea mpaka mume amenyamaza kimya. Sauti inayosikikana ni ya mke tu, maneno mengi. Yara albadhu anna tharthara min sifati almar'a duna arrajul illa annaha yushahadu yawmiyan binafi yanfi irsaqa hadhihi tuhma binnisai faqat. Yani baadhi ya watu wanaona kwamba wanawake ndio wenye maneno mengi, lakini sasa hivi hali inaonekana wanaume pia nao wana maneno mengi, lakini hasa wenyewe top ni hawa wanawake. Hili la kwamba ni wanawake tu pia kidogo kuna wengine wanakataa, wanaona si wanawake pekee, lakini kweli wapo wanaume nao ni kero, wanagubu nyumbani. Mtoto wa kike ametulia, lakini akiingia na hili ana ile, wengine mpaka ende mpaka jikoni, mke apika pia aende akaangalie nani. Lakini sana na lenye kuleta athari kubwa ni yule mwanamke kuwa na maneno mengi. Atharthara hiya kathratu lkalam wa hiya daun wa maradun khatirun yusibu lkathira minan nas. Maneno mengi ni ugonjwa hatari sana, ni ugonjwa hatari sana, na wengi katika watu wamepatwa na ugonjwa huu. Lidarajatin anna haulai la yastati'una alaisha min duni tharthara, kwa kiasi kwamba hawa ambao wamepatwa na ugonjwa hawawezi kuishi bila kuwa na. Ndio kama mwanamke hapo nyumbani, inaweza kuwa umetulia, atatafuta sababu yote ile alianzisha, Amezoea maana tayari. Alafu warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha tahaddatha ahadukum fal yaqul khairan au liyasmut, mtu akiongea basi aongee kheri au anyamaze. Kama huna maneno ya kusema nyamaza, huna kheri ya kusema nyamaza, usiwe na maneno mengi, utakuja utaropoka, utazungumza maneno mabaya. Kwa hiyo tharthara si kitu kizuri, sio kitu kizuri, na hasa kwa mwanamke. Wa hadha dalilu ala khuturati alkalami ghairi almundhabit. Hii ni dalili ya uhatari wa maneno ambayo hayana vipimo tuseme. Mtu ajisemea tu. Lazima mtu uwe makini katika kuongea. Wazni alkalama idha nataqt, yapime maneno ukitaka kuyaongea. Wa ala darurat hifdhi lisan lianna alkathira min almashakil tanjumu an adami dhabti lisan. Kuna ulazima wa kuhifadhi ulimi. Waswahili wasema ulimi uliponza kichwa. Tunakaa na wazee wetu wanatuambia kwamba kukicha viungo vyote vinamtolea macho ulimi. Waambia bwana, taratibu bwana, usije ukatuponza. Maana ulimi ndio unafanya ukakatwa mkono, ulimi ukakatwa kichwa, ulimi ukawa ulimi ukafukuzwa kazi, ulimi alisan. Kwa hiyo kuna ulazima wa kuhifadhi ulimi kwa sababu matatizo mengi yanatokana na kutokuudhibiti ulimi. Matatizo mengi yanapatikana kutokana na kutokuudhibiti. Wa fi hadha yaqulu istishari alijtimai alusari, mshauri wa mambo ya familia anasema, anaitwa Mufid Sarhan, anasema maneno yafuatayo: al-aslu an yakuna al-kalamu bimiqdari al-haja. Asli ya maneno inatakiwa mtu azungumze kiasi cha haja, sio maneno mengi. Mtu uangalie maneno, zungumza yale ambayo unazungumza, neno ambayo itakuwa lina faida, watu watafaidika, wewe mwenyewe utafaidika, lakini sio maneno yawe mengi. Maneno mengi hayana faida, hasa katika swala la maisha ya ndoa haya. Wabima la yadhuru bil akharin, na vile vile mtu aongee maneno ambayo hayawezi yakadhuru watu wengine, au bisumatihim, au kuathiri mtu, labda ile heshima ya mtu, ukaenda ukamsema katika maneno yako mengi, mpaka kwenda kumsema mtu vibaya, ukamharibia sumwa yake, ile heshima yake. Wa alla yakuna fihi isaa au tajrih, wala maneno unayoongea jitahidi yasiwe kuna kumkera mtu, kumjeruhi mtu. Kumjeruhi ndio hivyo, labda kumsema vibaya, kumtukana nini. Naam. Wa alla yatahaddatha al-insanu illa bima yanfa, mtu anatakiwa asizungumze ila azungumze ile jambo ambalo lina manufaa. Wa an yuqallila min almuzah, punguza mzaha. Lianna kathrata almizah kad tuaddi ila mushkilat baina an-nas, mzaha nao ukizidi unaweza ukaleta matatizo kwa watu. Kathratu almizahi tuskitu alhaiba, mzaha mwingi unaporomosha ile haiba ya mtu. Fakullama kathura alkalam zada alkhata, kila maneno yanapokuwa mengi na makosa nayo yanakuwa mengi. Hifadhi ulimi wako, kufa alaika hadha, chunga sana ulimi wako ukiwa na watu na ukiwa kwako nyumbani, hasa wewe dadangu, kama nilivyotangulia kusema kwa mwanzo kwamba mwanamke ulimi ukiwa ni mrefu, wallahi ni muda mdogo sana atakaokaa kwenye moyo wa mume wake, atatoka, na kutoka ni kuachika. Naam. Asbabu tharthara alfaragh walkibri walghurur, sababu za mtu kuwa na maneno mengi ni pale, yani kuwa ni kukaa bila ya kazi ya kufanya, hana jambo la kufanya. Mtu ana mumewe, kuna mambo mengi ya kumfanyia mumewe, lakini wala hamjali mumewe, amekaa tu. Yeye ni mtu wa kukaa kaa tu, hana shughuli ya kufanya yani.
Na kuna shughuli zipo pale za kuifanya pale nyumbani. Mambo yote ni mfanyakazi, ndio atakapokuwa na maneno ya ovyo ovyo, mara katoa hili, mara katoa lile. Na mtu ambaye hana kazi kabisa, kazi yake pia ni atakuwa na maneno mengi. Hii ni sababu mojawapo. Na kibri, kibri pia kinamfanya mtu awe na maneno mengi. Na kuna mashetani watano ambao wanamharibu mwanamke. Hawa mashetani wanamharibu mwanamke. Ni mtu mzuri, ni sariatu alinqiyadi, yani ni mwepesi wa kufuata, Lakini kuna mashetani watano hawa akikutana nao wanamharibu mwanamke. Miongoni mwa mashetani kiburi, cheo, cheti, uzuri, media hizi. Haya ni mambo ambayo inatakiwa mtu awe makini nayo sana. Na kiburi ni nini? Ni ghamtu nas, Ghamtu nas ni wasema ni batarul haqi wa ghamtu nas, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Mtu ambaye anadharau kwa watu, hiki ni kiburi. Na pia ni mara chache mtu kuepukana na mambo ya kuongea ongea sana, maana mwenye kiburi yeye hajali mtu, yeye anaongea tu. Naam. Na vile vile kudanganyika, ghurur, kujiona labda ana kitu fulani, arraahu staghna, Ana hela ya mboga, yeye aona kwamba mimi ndio topo, ndio hakuna la kunifika sasa hivi hapa, chochote kitakachotokea mimi, kumbe anajidanganya, ndio anakuwa na ghurur. Kwa hiyo maneno mengi ataongea hili na lile. Wa hunaka wasailu yumkin an tuina al-insana ala al-ibtiadi ani tharthara. Yako mambo ambayo anaweza mtu akayafanya akaepukana na hii tharthara. Na ni kweli mtu kama huna jambo la kufanya, utakuwa zako ni kuongea ongea tu, kazi huna, wewe ni mtu wa story, unachonga sana. Naam. Wa kathratu lkalami wa minha istithmaru alwaqt wa adamu idhaati. Wa hunaka wasailu yumkin an tuina alinsana ala libtiadi an tharthara wa kathrati lkalam wa minha istithmaru alwaqt. Miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya mtu asiwe na maneno mengi ni kuutumia muda wake vizuri. Mtu atautumia muda wake vizuri wakati hana jambo la kufanya, hawezi kuutumia muda wake vizuri. Wa adamu idhaati, na kuto kuupoteza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Uislamu mzuri kabisa wa mtu ni kuacha mambo yasiyomshughulisha. Mtu akiwa yasiyomuhusu, mtu akiwa hana jambo la kufanya, basi ataingilia mambo ya wenzake tu, atazungumzia mambo ya wenzake, fulani hivi fulani hivi. Kwa hiyo mwanamke pia pale nyumbani, ikiwa yeye hana jambo la kufanya, shughuli anazo pale lakini hazipatilizi, itakuwa kazi yake ni vibaraza tu, ataongea maneno mengi maneno mengi mpaka anaweza akaharibu hata ndoa yake. Kwa hiyo jambo la tharthara ni jambo la kuliangalia sana, hasa kwa mwanamke awe makini, anaweza akapoteza ndoa yake. Kama tulivyosema, mwanamke akiwa na maneno mengi ni muda mchache sana anaokaa katika moyo wa mume wake. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali mwisho niwe.